Tunamwimbia ile happy birthday, si ndio? Sawa.
Tunasikiza kiongozi.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Shishi.
Birthday, happy happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Jamani, tunaweza tukasimama tukaimba au tukaimba wote kwa sauti.
Happy birthday to you.
Happy birthday, dear Shishi.
Happy birthday, dear Shishi.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, dear birthday. Happy birthday to you.
Price music, baby.
Zuena, baada ya kukata hiyo keki mama, tunajua unataka kumlisha kila mtu, lakini kwa uwakilishi wake tu, kwa sababu tuko nje ya muda, tamlisha mumeo na yeye atakulisha wewe, yeye atatuwakilisha. Alafu keki hiyo basi kila mtu anaweza akapata kakipande jinsi ambavyo wahudumu wataigawa. Then hapo pembeni itakuja keki nyingine ambayo pia tutaikata. Naomba mlishane kwa namna ambavyo sijui nyie mnalishanaje. Wacha we. Mama, watoto wakalale jamani. Kuna mambo kidogo ya ukubwa.
Tumeikata ile moja kwa timing.
Asante sana. Wakati huo Sada, naomba unisaidie kuisogeza hiyo keki itoke hapo kwa ajili ya watu pia kuipata. Sasa kwa sababu no, inatosha kwa hapo na watu wengine wanatakiwa ile, kwa sababu humu ndani tuna at least ile kapu ambayo usogee hii na kuhusu baba ni ya kwako. Asante sana, umetuletea the beautiful cake. Phili yupo naamini. Is Phili around? Phili yupo au ametoka? Sawa, Phili ametoka lakini tutamwakilisha, ataipata hii. Jamani, baba na mama None, tunaomba hapa. Okay. Keki iko pale mpenzi, keki iko pale. Nyie ndio mtaikata na nyie mtalishana, alafu mtahakikisha mmesaidia kwa niaba yetu sote.
Umeona mama mkwe mwiko mambo yetu, nikipika na kuja kupikiaga kule mwiko una njegere nini
Au mlishe hivi yule kila mmoja
Auntie Ezekiel anaikata keki pale kutoka Phil Locations. Keki fulani hivi kama jiko la gesi na sufuria linalopika mazaga. Ubunifu fulani wa kwenda. Sawa. Auntie utamlisha your one and only baby. Haya sasa kumekucha. Jamani.
Mambo ni mazuri.
Sawa. Sema ubaya. Sasa nani kati yenu atatuwakilisha kumlisha birthday girl? Yes. Kusa na auntie. Nataka kumlisha bwana. Pale ameipokea Shishi kwa tashwishwi kabisa, amesogea kumlisha mumewe. Mambo yamekuwa mubashara. Asanteni sana. Dada Dina.
Sema ya kwamba yaani kama utataka kujimwambafai, wewe jimwambafai. Lakini unatakiwa ujue kwamba level yako itatakiwa kubaki pale pale. Hata kuna watu tunawajua walikuwa juu, sasa hivi wapo chini, wanapumulia oksijeni. Dada Shishi, una 3,000 hapo, naambia 3,000 ndo kitu gani? Kwani ilikuwaje? Lakini uzuri ni kwamba tunachotakiwa kuishi nacho kwenye haya maisha ni kujibalance. Tunaishi vipi na wenzetu?
Tuweze kusaidiana kwenye hapa na pale. Mimi ni mtu bingwa na namshukuru Mungu, naishi maisha yote. Au unasemaje Mamkwent? Mimi sina shida yoyote. Nilitamani sana wasanii wengine tuishi hivyo, lakini sasa ndo haiwezekani. Kila mtu anapenda kuwa anavyoweza. Lakini tunatakiwa kufundishana kwamba kwenye maisha kuna steps, afu kwenye maisha kuna watu ambao kutoka nao kuanzia from the scratch mpaka unavyoendelea. Lakini je, ukawepo nao vipi? Na jamani, ni bibi wangu kanikisu naye huyu. Kwa hivyo jamani, mimi sisemi eti labda nimeweza sana, sijaweza lolote, ndio kwanza napambana tu na siwezi kuacha kupambana. Lakini nikasemaje, tujitahidi, tuendelee kusapotiana, tusidharauliane, kwa sababu you never know unayemdharau leo. Ile picha ya Messi na nani, ile picha ya Mbappe na yule binti na yule kijana yule, hivi leo nani, no, Mbappe nani yule Mbappe na Ronaldo, mnaikumbuka ile picha? Ipo ina trend sana. Mbappe alikuwa ni mdogo na anatamani kucheza mpira. Ronaldo ndo alikuwa yuko kwenye winning, yani mtu mkubwa. Lakini Ronaldo angemvimbia yule dogo, wangekuwaje leo hii? Angemsalimiaje yule dogo? Lakini kwa sababu tunatakiwa tuoneshane upendo, you never know mtu utakayemdharau wewe kesho atakuwa nani. Tusiishi hivyo, wewe uishi na kila mtu, yani kwamba whatever the case, mimi na wewe tutaishi, mimi utanitumia na mimi nitakutumia. Sasa ndugu wananchi, jamani, no matter what. Okay. Mimi nawapenda na ninafurahi kuwaona hapa. Huu ni upendo tu mnaonipa. Dada Dina, Mungu akubariki mamangu. Yaani ubarikiwe tu sana na usipungukiwe na chochote. Umekuwa ni mtu mwema sana kwangu kwenye maisha yangu, sio yangu, tuna familia yangu. Of course tunapambana kila siku, lakini kuna vitu tukiongea kuna watu wengine hawawezi kunielewa. Lakini you are best mama. Mungu akubariki na akulinde sana kwa ajili yangu na wengine wanaohitaji uhitaji kama wangu kwako, wasaidie na usichoke. Wengi walikuja hapa wote wana umuhimu na mimi, nisiwe muongo, wote ni muhimu sana kwenye maisha yangu. Nisimsahau mume wangu Rajab Romis Redi. Mume wangu uko wapi? Huyu naye anakula sana lakini anenepi. Na wasiwasi. Yaani mume anakula, anakula na kila anachotaka, vyakula ni sometimes mpaka na Google. DJ una shida gani? Mpaka na Google vyakula. Nimpikie mume wangu lakini anenepi. Kuna namna, unajua kuna kunenepa na kuna wili. Dadi na nifanyeje?
Inatosha.
Hapa eh? Hapa hivi. Basi.
Yuko vizuri. Amenawiri, amependeza, usizidishe.
Kuna mzee mmoja anafurahiaga na mume wangu, sema basi pona.
Unajua saizi hiyo ndio inaweza kuku
Huo ni ukweli.
Shilole.
Nampenda sana mume wangu mimi, to be honest. Yaani Beda Dina.
Shishi. Hiyo saizi ndio inakumudu.
Ni kweli. Uko sahihi sana. Nampenda DJ, mbona una shida hivyo? Mimi nampenda sana mume wangu maana ananipa furaha na amani, ndio maana naweza kushika maiki hii na kuongea. Lakini angekuwa ananipa stress nisingeweza kuongea. Ubarikiwe sana mume wangu Rajab. Jua tu kwamba mimi nakupenda. I don't care sometimes people wanaongea nini. Yaani kuongea kupo, talking too much. Forget about that, you know, because you know me, I love you so much. Sana babe. Sasa utakuwa na hela hapo kidogo. Toa basi.